Video ya shirika la UmojawaMataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ikianza kwa kuonesha msafara wa magari uliobeba wakimbizi wa Burundi ukiingia kwenye lango kuu la mpaka wa taifa hilo huko Bujumbura ukitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Baada ya kuingia mpakani, mmoja baada ya mwingine wakaanza kuteremka, wakiwemo wanawake na watoto. Wamevalia barakoa zao kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Kisha kwenye ukumbi wa eneo la mapokezi wakisubiri kusajiliwa, na miongoni mwao ni Aline Niagara. Mama huyu akiwa na watoto wake wanne na anaelezea sababu ya kurejea nyumbani Burundi kutoka ukimbizi DRC.
Hii ni mwaka na miezi 2 niko nasikia sauti ya wenzetu waliunguka mbele, bako wanatuambia mukuye huku Burundi kuko sawa, hakuna shida, hakuna tatizo na bajirani, mkikuya vizuri, mkikuya na asili hakuna shida na bajirani, hakuna shida huku nchi yetu. Ndio maana tuko na sisi tunapanga mipango ya kuja huku kwetu.
Maafisa wa shirika la UmojawaMataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wamejipanga hapa ambapo wanajaza nyaraka za waliorejea pamoja na kuchukua alama za vidole. Aline anazidi kufunguka juu ya kile anachokiona nchini mwake.
Nasikia roho yangu inatulia, nafika huku kwetu, nikaingia huku kule kudwani, nikaanza angalia huku kwetu Burundi, nikaona batu wanapita pita sana, hakuna shida, hakuna bunduki yenye nilisikia, hakuna sauti ya bunduki tangu asubuhi kuingia huku Burundi, hakuna kusikia sauti ya bunduki, hakuna kuona wenyewe wako wanakimbia. Mimi naona watu wanatulia, wako sawa.